Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Coastal Union haikuwa rahisi kweli kweli, mpaka sasa tumempata majira ya jioni kabisa. GB, mambo vipi kwanza?
Bwana fresh kabisa.
Na jana umekula nyoya bwana,
Sio kwamba nimekula nyoya, ila shughuli zilinibana, nilipigiwa simu baada ya mechi kuisha, ikabidi nitoke uwanjani.
sio kawaida ya GB 64 bwana.
Lakini kiukweli jana wametusurprise. Yaani sikutegemea. Coast wametusurprise. Ingawa mechi ya Coast na Simba kwa misimu hii miwili mitatu inakuwaga ngumu kwa sababu tayari wale jamaa wana nembo ya GSM. Na hii nilishaongea muda mrefu sana. Mashabiki wengi walikuwa hawajanielewa mimi ninamaanisha nini. Yaani kinyume cha timu iliyodhaminiwa na GSM, sawa, kucheza kwa ulegevu wanapokutana na Yanga, badala yake wanapokutana na Simba, yani ambaye ndio mpinzani wa Yanga, huwa wanakaza. Kwa hiyo kuna point 12. Umeelewa eh? Yaani 6 anapocheza na Yanga, 6 anapocheza na Simba. Yani kwa Simba anakaza. Kwa Simba anakuwa anatakiwa apoteze pointi 6. Yanga anatakiwa gain point 6 kutoka katika hiyo klabu kirahisi. Na ndio maana unakuta hizi timu zikikutana na Young Africans zinakuwa zinacheza game fair, game kawaida. Lakini zinapokutana na Simba wanakuwa wanauma meno. Na nilitarajia sisi tuna mechi takriban 6 kwa 12 ambazo zitakuwa ngumu sana. Mechi na Coast, mechi na Namungo, mechi na Singida Black Star, mechi na Pamba itakuwa ngumu, pamoja na Yanga mwenyewe, na mechi na Azam. Hizo mechi zinakuwa ngumu sana kwa sababu kutokana na vinaswaba vya nini
Yanga nadhani kati ya Mtibwa ilikuwa Chamazi, Mtibwa au Tabora, kitu kama hicho, sikumbuki timu gani. Diarra alifungwa goli katikati ya uwanja, unakumbuka lile? Walikuwa kina Matoa Mtoni, si timu gani? Itakuwa Mtibwa. Yanga alishinda 4. Clean sheet ilikuja kuharibika dakika ya 93, dakika za nyongeza. Walifungwa goli katikati ya uwanja Yanga. Diarra alifungwa katikati ya uwanja. Kwa sababu ya nini? Mambo masweepers wengi ndio magoli yao wanapofungwa. Kwa hiyo unatakiwa ujue tabia ya golikipa wako na aina ya football ya sasa. Umeelewa? Modern football ya sasa golikipa atakuwa sweepers. Sweepers hawezi kukaa golini, lazima atoke. Mpira unapotoka, unapopigwa counter attack lazima atoke. Kwa hiyo akikutana na mchezaji mjanja, akiuagiza, akipima goli vizuri, basi inakuwa ni goli. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye magolikipa sweepers kufungwa magoli kama yale. Umeelewa? Na goli la kwanza lilikuwa ni kushtukiza. Yule mchezaji alipiga shuti la kushtukiza kama alopiga Mavambo kipindi kile tulipocheza na APR. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, yani kwenye mpira ndivyo ilivyo. Umeelewa? Ila kuna kitu sasa mimi kama nafanya nini? Nastuka. Tunatakiwa viongozi wetu wakae wamwangalie yule mtoto kwa jicho la tatu. Huyu nani Spider. Umeelewa eh? Inawezekana makipa wengi pa, especially wengi ni wazawa, wanagombania nafasi. Isiwe tayari washaanza kumfanya nini? Kumtengeneza nani golikipa yule. Golikipa wa gharama kubwa sana. Golikipa ni mkubwa mno. Na tunamtegemea kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo viongozi wanatakiwa wawe makini, especially huyu bwana huyu. Huyu mzee wa chuma tano aliyopigwa chuma tano. Ndio anaitaka nafasi yake. Kwa hiyo amwangalie asije akaenda akamtengeneza yule golikipa. Kwa hiyo wawe makini viongozi. Kulea mimba sio kazi, kazi kulea mwana. Yaani inamaanisha kulea mimba ni kusajili. Kulea mwana sasa kumlinda yule mchezaji aweze kuitumikia nini? Kuitumikia klabu. Hapa ndo kuna kazi ngumu. Na kumlinda sio kumpa mshahara wake tu. Inatakiwa kuna maombi, kuna mambo yetu yale ya kijamii, ya kitamaduni, wanatakiwa wachezaji waangaliwe kwa jicho la tatu. Kwa sababu wachezaji wenyewe wana tabia ya kutengenezana. Especially upande wa makipa, kwa sababu nafasi ni, umeelewa? Na golikipa yule ni mkubwa na vile vile ni golikipa mkubwa, ashafanya mambo makubwa kwenye kombe la nini? La CAF akiwa na Simba. Kwa hiyo anahitaji namba yake. Kwa hiyo viongozi wanatakiwa wawe makini. Umeelewa? Yaani kikubwa ndio hicho.
GB 64 mara baada ya sare, mchezo unaofuata ni dabi ya Kariakoo. Haiwashtui kama mashabiki wa Simba performance ya Simba siku ya jana?
Yaani hatuwezi kutoa stua tena, ndo nawaambia wana Simba, ndo Simba yaani ni sawa sawa na kobra chatu umemchokoroa au nyati umemjeruhi. Mechi ya jana tungeshinda kwenye dabi tungeboteka. Mechi ya jana kwa sababu tumesuruhu, Mimi nina uhakika wachezaji kuna kitu wanaenda kutupa tarehe 19. Na hata viongozi game plan yao itakuwa ni kubwa. Haiwezekani tukapoteza mechi mbili mfululizo au tutoe sare mechi mbili mfululizo. Kombe ninaamini kwenye dabi tutaenda nguvu kubwa kutokana na nini? Na kupoteza mechi ya Coast. Kwa hiyo pointi zetu lazima Yanga azilipe. Yaani hizi pointi mbili zilizopotea pale, Yanga anaenda kuzilipa, anaenda kutupa pointi 3.
Na nimeona mashabiki wengi sana mnasema kitu hicho kwamba Young Africans anakwenda kulipa hizo points.
Yanga anakwenda kulipa hizo pointi. Yaani you swear to God. Yanga anaenda kulipa hizo pointi. Pointi zilizopotea na Coast. Kamsaidia Coast ili apate sare na sisi au atufunge. Sasa amejichochea makaa yeye. Umeelewa? Yaani amejichochea makaa ya mawe. Ataenda kukiona cha mtema kuni pale tarehe 19. I'm sure.
Kabisa.
Kabisa.
Na imani na kikosi na wao pia wana kikosi bora.
Na imani na kikosi chetu, wana wachezaji bwana wazee wamechoka wale. Kazi na umri hiyo game wote kuja ukiona. Kipindi kile tumeona Aucho mpaka anatambaa. Sasa hivi wachezaji wa mechi moja, Yao Kouassi akicheza mechi moja, mechi ya pili kwenye benchi. Khalid Aucho akicheza mechi moja, mechi ya pili kwenye benchi. Pacome kuanza dakika 90 sasa hivi hawezi. Washachoka. Aziz Ki sasa hivi Hamisa Mobetto kashamaliza. Umeelewa, biashara imeisha.
Bwana Jibisa, nataka twende hapa pia tuangalie kikosi ambacho mlikutana nacho jana dhidi ya Coastal Union. Tafadhali, nadhani zile hesabu zilipelekea Simba kupoteza mchezo wa jana.
Mwalimu alibugi kwenye sabu, Mavambo hakustahili kutolewa. Pale wa kumtoa itakuwa amtoe Augustine Okejepha. Umeelewa? Ili ngoma akacheze juu, Mavambo angecheza hapa hapa namba 6. Umeelewa? Alipomtoa Mavambo, Mavambo ndo alikuwa kama, yani yeye ndo alikuwa kama central coordinator wa timu, kama CEO wa timu, chief executive officer wa timu. Umeelewa eh? Kwa sababu una defensive midfielder, yeye anakuwa kama ni executive, chief executive, CEO. Kwa sababu anaunganisha upande wa mbele na upande wa nyuma, anachukua mawasiliano na, umeelewa? Kwa hiyo Mavambo alikuwa ametulia sana namba 6. Sasa yeye huruma yake akutaka kwenda kumpumzisha Mavambo kutokana na ile shughuli aliyofanya, ndio ameikosti timu. Kwa hiyo sabu aliyofanya mwalimu ndipo kosa lilipotokea. Na hata Kibu Denis, sabu ya Kibu Denis, Kibu Denis alikuwa anasababisha mabeki wa Coast hawapandi, kwamba shambulizi alikuwa yaanzie nyuma. Baada ya kutoka Kibu Denis kule, wale mbele kule sasa ndio kukawa kama kumefanya nini? Kama kumepwaya. Umeelewa? Kwa hiyo sabu zake ndio zinazotukosti. Alafu anatakiwa atambue winning team never change. Ifikie mahali sasa timu inayokupa matokeo haibadiliki badiliki ovyo. Si umeelewa? Na sio kila mchezaji lazima acheze. Na kuna watoto wanatakiwa wacheze, wana spidi, kina Chasambi. Atuletee mambo ya Benchika. Umeelewa? Chasambi yule Mgunda alishamtengeneza, Chasambi yuko vizuri. Anatakiwa mtumie Ladack Chasambi. Valentino Noma naye atumike. Chabalala ameshachoka, toa Chabalala, ingiza Valentino Noma. Umeelewa? Kapombe kachoka, tia Kijili huku. Tia Duchu. Vijana wakafanya kazi. Umeelewa? Lakini mtu kama Ngoma, Ngoma tayari akili inataka, mwili unafanya nini? Ili mimi nishazungumza kitambo. Ndio wachezaji wenye umri mkubwa hawa. Kwa hiyo hawa sasa hivi kutokana na spidi ya Simba, wao wakiingia wanaipozesha, wanashusha spidi ya Simba. Simba sasa hivi angalia kipindi cha kwanza tulipocheza kwa spidi, tukapata magoli mawili. Kipindi cha pili baada ya kuingia wao, timu imedrop. Spidi ile inafanya inapungua, mtu anapata mpira anataka apige back pass, apige wapi? Kwa hiyo sio lazima Ngoma acheze. Umeelewa? Umeelewa? Sio kila mtu acheze, yani winning team never change.
Unazungumza nini kwa mashabiki wa Simba ambao inaonekana wamesikitishwa na sare ambayo wamepata dhidi ya Coastal Union?
Ndio nishatolea mfano wao watu wa mpira. Leo hii katika ligi tano nilizokutajia, wao wanatakiwa waangalie mpira duniani. Wagugu waangalie ni timu gani ambayo haijafungwa hata mechi mpaka sasa hivi. Timu zote zilipofika na timu mechi za tano kila mtu alipoteza. Liverpool alipoteza mechi ya 4. Man City kapoteza mechi ya 4 na ya 5. Arsenal kapoteza mechi ya 3. Manchester ndo kabisa anagongwa. Real Madrid mechi ya kwanza sare, ya pili sare, ya tatu ndo anashinda. Ya nne sare, ya sita ndo anafanya anashinda. Barcelona ya kwanza ya pili kashinda. Ya tatu kaanza kufanya nini? Kaanza kupoteza. Atletico Madrid kashinda mechi mbili, ya tatu kapoteza, ya nne kasuluhu. Inter Milan hivyo hivyo, AC Milan hivyo hivyo. Ndio mpira ulivyo.
Eh bwana, GB 68 bado ile kauli ya kwamba Spider-Man hakuna wa kufananishwa naye Bongo.
Mpaka sasa hivi hakuna kufananishwa na Spider-Man, kufungwa vitu vya kawaida. Kwani Diarra kashafungwa ngapi? Umeelewa? Diarra kashafungwa mechi ngapi? Mwaka misimu yote ya nyuma. Si anafungwa tu magoli kama kawaida. Hakuna golikipa asiyefungwa.
Unawapa credit kwa Young Africans mpaka sasa kidogo kupoteza mchezo hata mmoja.
Hakuna, watapoteza tena, watapoteza mingi msimu huu. Watapoteza mingi. Sema wenzetu wanakaa ujanja nje ya nini? Nje ya uwanja.
Nje hamna.
Kwa mfano nakupa Yanga ameshapoteza tayari. Yanga ndio itakuwa iwe timu ya kwanza kutoa sare. Mechi na wale nani wale? Na Ken Gold. Hivyo golikipa ameegemea nguzo. Mpira umepita hapa hapa kati yake yeye na nguzo. Umekanyaga mstari, umekaa kwenye nguzo, maana ukiegemea nguzo si lazima ukanyage mstari. Mpira umemzunguka hapa hapa, umeingia hapa. Watu wanaambia ule mpira sio goli. Ina maana ile mechi ni sare.
Kumbe wao walitakiwa waanze.
Watakuwa waanze wao kutoa sare. Vitu vya kawaida kwenye mpira. Watatoa tu sare, wala useme wasiwasi.
Bado nafasi za mbio za ubingwa zipo kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio kwanza mechi ya tano ligi the marathon. Bado. Bwana, nafasi ya ubingwa sasa hivi. Sasa hivi wewe ukasema Simba Yanga bingwa, utasema tu matitle contenders ambao atakuwa Yanga, Simba, Azam na Singida. Ndio kidogo wanaonyesha uelekeo. Lakini ligi bado sana.
Ubaya bwela bado unaendelea.
Ubaya wala unaendelea na utauona tena tarehe 19.
Hamkati tamaa.
Sisi pointi zetu anazo Yanga. Hizi zilizopotea sisi tunaenda kuzichukua kwa Yanga.
Tafuta baada ya kwenda.
Wewe tafute.
Usije ukanikimbia kama ya kosa.
Ah, sikukimbia. Kwani jana sijakukimbia bwana. Mimi sikimbiage Mike, hata nimefungwa 5 na sijawakimbia. Nikukimbia hii sana. Sikimbiage, sina tabia.
Bana, mnaelekea kwenye draw ya CAF Confederation lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika. Huogopeshwi na timu ambazo zipo katika kombe la Confederation?
Hakuna kina mimi kuniogopesha labda kuanzia robo pale nitakayokutana naye kuelekea nusu. Kwenye makundi hatuna historia ya kufeli kwenye makundi. Misimu yote ya uwekezaji. Simba amecheza mara, ameingia makundi mara 6. Zote tumepita, tumeingia robo finali. Kwa kwenye robo finali Simba mimi sina wasiwasi kufuzu. Sababu kwanza hawa watu ambao kidogo ninawahofia ni Berkane na nani na Zamalek, ambao tayari tuko kwenye poti moja. Wote tuko poti namba 1. Kwa wanaopangwa huko viando huko, hakuna atakayemtisha. Wale kina Mablu wana timu bora wale barani Afrika, lakini wamewashinda. Wale kina Mablu Al Hilal Tripoli ni timu bora, lakini imeshindwa kufurukuta kwa Simba. Wametolewa kwa kishindo. Sasa mimi nani wa kumwogopa? Berkane tushamfunga, Zamalek tushamfunga. Hakuna ambaye hajui machungu ya Simba kwa.
Kwa maana kwamba unaiona Simba ikirudi na kombe hili vipi?
Kombe tunarudi nalo sisi msimu huu. Kombe tunarudi nalo. Wewe no doubt.
Safari za kuishia robo finali hazipo msimu huu.
Azipo. Yaani mimi nina Mpanzu na Debora Mavambo. Okejepha umemwona jana katikati. Ni muda tu watu wapewe muda wacheze mpira. Na Ateba, na Musa Camara nyuma, na Bakari Hamza, na Shemaloni Shondo, na Karabu yuko benchi, na kina Chasami, na Barua, na Kibu. Hapo niambia wachezaji wote miaka 25 kurudi chini. Kombe msimu la kwetu.
Nikushukuru sana James.
Asante sana.